Kuanzia leo na hapa na hii mpira chang'aa sipigi tena. Naomba serikali ya kaunti ya Isiolo initafutie kazi. Mimi Mama Nkatha nilikuwa napika chang'aa kwa sababu nilikuwa na shinda ya kusomesha watoto mayatima. Bwanangu atakufa, ako hai. Hapana, siwezi ua bwanangu. Okay, mnataka niue bwanangu? Bwanangu hajakufa.
Bwanako ni pombe?
Bwanangu hajakufa. Bwanangu ako hai. Ni nani huyu? Si ni bwanangu? Sasa naomba serikali wanisaidie, niachane na huyu bwana, nipate bwana mwingine mzuri, apiki chang'aa. Naomba serikali ya Isiolo, kwa sababu najua serikali ya Isiolo ni matajiri. Dr. Kuti, haujatengeneza barabara, haujatengeneza area ya kaunti ya Isiolo. Naomba mimi Mama Nkatha Mumeru wa kutoka Meru, tafadhali Dr. Abdi Kuti, sitaki kupika chang'aa tena. Naomba tafadhali nipatie kazi. Sitaki kupika chang'aa tena. Nimechoka kusumbua machifu, ma county commissioner, ma wote ndio county commissioner, nimechoka. Hata hao wenyewe wamechoka na mimi. Tafadhali Kuti, nipatie kazi. Niachane na kazi ya kupika chang'aa, nianze kazi ingine ya kufagia county, nianze kufagilia. Naomba kazi. Acha niseme, mkinidanganya, hamtadanganya Mungu. Mungu wako. Na atabaki akiwa nani? Atabaki akiwa Mungu. Nimesema aje? Mkinidanganya, hamtadanganya Mungu. Na mkinidanganya, atabaki akiwa nani? Mungu. Chang'aa iko Isiolo. Na Kenyatta alijaribu kumaliza chang'aa na haikuisha. Na hata wacha Kenyatta, hata akuje nyanya yake Kenyatta ama mjukuu yake Kenyatta ama mnani nani, chang'aa haiishi. Itabaki nani? Chang'aa. Lakini sikizeni niwaambie kitu moja. Wachani niwaambie wapendwa, msipendelee pande moja. Kama ni chang'aa, pigeni chang'aa ikiwa equal. Wacheni kuona mtu ako na maendeleo, muanze kumpiga juu ako na maendeleo. Chang'aa iko Isiolo na itabaki, pole. Chang'aa iko Isiolo na iko na itabaki Isiolo. Kama mnataka kumaliza chang'aa, malizeni chang'aa Isiolo. Lakini tafadhali nawaomba, msimalize chang'aa upande moja, malizeni chang'aa equal. Juzi walikuja wakapiga mwanamke mmoja anaitwa Mama Nkatha. Wakakuja kwake wakapiga, wakaenda. Wakakuja tena wakapiga mwanamke mmoja ni Mama Nkatha ni wakaenda. Kwani chang'aa na chang'aa iko hii bula pesa yote, kwani Mama Nkatha ndio anapika chang'aa Isiolo? Endeni mtafute wote. Kama mnataka chang'aa iishe, malizeni kila upande yote, kwa sababu huyo Mama Nkatha akiona huyu mwenzake anauza, anapika chang'aa, atapika
Kwa majina naitwa Joshua Otieno Onyith, the Assistant County Commissioner for Isiolo Central Division under Isiolo Central Sub-County. So today, the group you see behind, this is a Isiolo Central Division chiefs and assistant chiefs, with my counterpart who is helping me over this exercise is called Mr. Macharia. So today we decided to do kind of raid because this area is ridden with illicit brew and other drugs. So after our staff meeting, we decided to raid this village called Tumaini Village under Central Sub-Location. We managed to net 73 liters of pure chang'aa, Kangara 3,590 liters. There is another brew by the name Muna. We managed to net also to destroy 100 liters.
And the apparatus that they use in brewing this illicit brew, we destroy over 22 apparatus. And it is part of our New Year resolution. As per the directive of the county commissioner and my DCC, they have agreed and they are fully behind us to ensure we finish illicit brew within this location, within this division, by the end of this January. And that is what we are working over together as a team. Even the locals, they are really supporting us on this. Just few elements who have just decided to do this kind of business that the government is against. And they are ready to support us. Those who are not, those who are against it are fully behind us. And we really appreciate them for the today's work. We'll be coming here regularly. So I'm just giving a stern warning to the brewers of the Isiolo Central Division that illicit brew and other drugs we are not going to entertain. This exercise we are going to carry it every day. If not every day, twice a week, we'll be doing it. But the rest is more of intelligence. We don't want them to know what we are going to do to net them, because we have several people who are helping us in identifying those who are brewing and others who are bringing this illicit brew from our area, outside our area of jurisdiction. So it is a continuous process. So what is happening, I like advising people who are engaged in this kind of outlawed businesses. We advise them to choose different business which is legally accepted. So for those who are doing this illicit brew, we are telling them to look for other businesses that they can do, which cannot put them in awkward position or situation the way they are at the moment. Because what we have destroyed today, like a certain lady here, who is now behaving like she's not stable, kind of drunk. She's not drunk. Reason being, we have destroyed over nearly 1 million. She spent a lot of money in brewing her chang'aa, over 2,000 liters, and we have destroyed it. So that is why we are advising them to look for a different business that is legally accepted. So Isiolo sub-county, Isiolo County is big, and this sub-county is also big. Isiolo Central Division is serving a big population, and the people based on the kind of this other alcohol is a little bit expensive for them. So people opt to go for the cheaper one. So we have a large number, the consumers are here. We have consumers, but we are trying to contain them.
Kwa majina ni Macharia kama vyenye mwenzangu amesema, na tuko hapa leo kupambana na hii janga. Juu hii ni janga, mumejionea ile maneno tumepata hii kwa hizo boma, na tunasisitiza kama vyenye mwenzangu amesema, by air, by water, by sea, lazima hii kitu iishe, na wenye wanafanya hii biashara wasidanganye mtu ni vyenye wamekosa kazi ingine ya kufanya. They are doing a lot of things with that money ambayo tumepata. Sio watu hohehahe, ni watu wanajua sheria inside out na wanajua vyenye wanafanya ni makosa. So tunataka tahadhari iende kwa hawa, hatuta sita kuwachukulia hatua na kuharibu hiyo pombe ambayo wanatengeneza kila uchao.